Dunia ina watu wengi, lakini wenye upendo ni wachache sana. Mwamba anatoa misaada mingi sana, lakini huu wa leo unaweza ukampa baraka nyingi sana kwenye utafutaji wake. Kamkubwa alikuja hapa kwenye mitumbwi ya wavuvi, akawaita, akawaambia, nina surprise ya huyu kijana wetu mlemavu. Vijana wakashangilia wakasema, tunaomba tuone, lakini Mwamba akasema, mwambie yeye mwenyewe aje achungulie kwanza. Akatoa zawadi ya kwanza, ni mguu au gongo la upande mmoja. Mshua akafurahi sana, akajua tayari zawadi shaisha. Akamwambia ngoja, kuna nyingine. Akamwambia fungua huo mfuko. Mwamba akafungua huo mfuko, akashangaa anakutana na pesa nyingi ambazo hata yeye mwenyewe hajawahi kuzishika. Akawaambia jamani, naomba nikaingie kwenye maji. Akaingia kwenye maji kwa furaha hadi watu wakahisi labda amedumbukia hawezi kutoka, lakini ndo furaha hiyo. Mwamba haelewi kwamba ile pesa ni ya kwangu kweli. Akamwambia Kamkubwa, asante sana kwa kunipa zawadi hizi, lakini Mshua akamwambia, mshukuru Mungu wako, sio mimi tena. Hii inatufundisha kitu kimoja, tukipata hela hata kidogo, tuwasaidie wenzetu ambao wameshindwa kabisa kutafuta. Asanteni sana.